Hapana.
Haukukitarajia. Ni surprise.
Yeah, hapana. Yeah.
Nini kimekuwa cha tofauti na kile ambacho ulikuwa unakitarajia?
Kama nimewahi kushuhudia Yanga mbovu maishani mwangu, yani kuiona ikicheza, nafikiri ni leo.
Yanga mbovu.
Yes.
Yanga imekuwa mbovu mara hii ya siri.
Yani kama nimewahi kushuhudia mpaka kukua kwangu Yanga ambayo ni mbovu maishani mwangu, basi ni hii ya leo.
Yanga
Mbovu maishani mwangu kushuhudia, basi ni ya leo.
Hem, rudia tena hilo neno Yasir Masud.
Nasema hivi, kama nimewahi kushuhudia Yanga mbovu maishani mwangu tangia yani kwenye ukuaji wangu, basi ni leo.
Unajua kitu kibovu ni cha aina gani?
Yeah, nitakupa fact kwa nini nasema hivyo. Yanga ya leo nafikiri ukianzia kwenye tactical discipline walionekana kwamba wako ovyo kabisa.
Hawana heshima.
Yes, yani wameuendea mchezo kimazoea, nafikiri naweza kusema kama ni kimazoea. Uthubutu wa kufanya mambo mamlaka kwenye maeneo ambayo wamekuwa wanafanya vile, leo hauoni wakifanya uthubutu ule. Lakini pia utashi ambao tumezoea kuuona kwenye timu yao ni vitu ambavyo havijaonekana. Lakini pia uimara ule ambao tumeuzoea wa Young Africans, hata kama kuna baadhi ya nyota wao ambao wanakuwa ni muhimu wanakosekana, wamekuwa wanafanya ule uimara unaonekana kwenye timu kwamba ni timu ambayo ya namna gani inachezaje. Lakini leo ukitafuta mazuri ya Young Africans kwenye mchezo, yani kwenye 100 basi unapata moja ambalo ni goli.
Goli ambalo limepatikana kwa Mzize.
Yes, yani Yes, kwenye mazuri ambayo Young Africans tumezoea kuona wakiyafanya.
Ndo zuri tu. Kwa hiyo Yanga leo ni wabovu.
Kwenye 100 Yani kupitiliza kiasi. Sijaona kwa sababu gani? Tension ya mchezo, vile ambavyo wamepokea mchezo wao, ambavyo walikuwa wanacheza, hauoni hata ile brilliant performance ambayo tumezoea kuiona Young Africans. Wameanza kina Pacome, Stephane Aziz Ki, lakini bado amekuwa ni magumu. Lakini vyote hivi hauwezi kuviacha bila kusifu ubora ambao Tabora United siku ya leo wamekuwa nao.
Walikuwa nao.
Yeah, Tabora leo walichokifanya wamefanya kazi kubwa sana. Yaani mazuri ni mengi ambayo wameyafanya kuliko yale machache ambayo walikuwa wameshindwa kuyafanya. Kwenye yale mazuri mengi ambayo wameyafanya ndio miongoni mwao ambao wamefanya wao wakapata zile alama tatu. Cha kwanza walikuwa hawana abiria uwanjani. Yaani wote as a team kwamba tunacheza tunaenda kushambulia, as a team wote tunarudi kufanya defensive. Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwao ni ile nidhamu ambayo walitengeneza kwa Young Africans kwamba sisi tutakubali kuwa second team uwanjani, lakini pia tutakubali kuweza kuwaruhusu Young Africans wamiliki mpira, ila sisi tutakachokifanya tutaziba spaces uwanjani kwamba wasipate zile nafasi ambazo zinaweza zikawa ni shida kwetu wakaweza kuzitumia kutuadhibu. Hicho kitu amekifanya kwa 100%. Lakini pia kitu kingine ambacho amekuwa anakifanya, nimependa vile Yakuba ambavyo alikuwa anacheza. Yaani set play mbili zote amezitengeneza setup nzuri kwa mtu kama Offen Chikola na zote zimekuwa magoli. Runners, wana wachezaji ambao walikuwa ni runners wengi uwanjani. Unazungumzia kuanzia kwenye kipindi cha kwanza Offen Chikola unamuona amemudu kuwa na ile energy ambayo alianza nayo mwanzo mpaka dakika 90 bado anayo energy ile ile. Unamzungumzia mtu kama Maguga kwenye eneo la katikati.
Mangunga.
Yes, Mangunga.
Kiungo wa shoka huyu.
Yes, yani ame maintain kuwa na energy kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Hujaona kwamba kuna muda ambavyo alikuwa labda ni abiria uwanjani, hujaona namna gani ambavyo alikuwa akipoteza, ni potential ya ambayo alikuwa nayo. Na nafikiri kitu kikubwa ambacho kimewafanya pia Tabora leo wacheze kwa ari kubwa, nafikiri ni ujio wa mwalimu mpya kwenye timu. Kila mmoja anahitaji kumuonesha mwalimu kwamba mimi Yes, kwamba
kitu gani anakihitaji. Sasa tuje hapo. Umezungumza mengi. Gamondi Miguel, Master Gamondi, gwiji wa mpira kutoka Argentina. Mtu ambaye amewachabanga watu magoli mengi. Leo ameferi wapi kwa Tabora United?
Mwalimu kama mwalimu ukirudi kwenye yani kwenye ficha yake ya ualimu atakwambia kwamba kitu ambacho kimeweza kumfanya akapoteza matokeo nafikiri ni kukosa wachezaji wake muhimu kwenye timu. Unamzungumzia
Lakini tumezoea kuona rotation ya Young Africa inafanyika na timu inapata matokeo.
Ya rotation ya Young Africans inafanyika, lakini sio kwenye eneo la backline yao.
Kuna muda hatumuoni Jobu, kuna muda hatumuoni Ibra.
Sio mara nyingi sana kwenye michezo mingi partnership ya mtu kama Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job Imeendelea kuwa inamtafuna Gamondi kwenye hii michezo ambayo amecheza huu wa leo na yule ambao alipata red card uliopita. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao hajakuwa na maintain sana kuwatoa, yani kuwafanyia rotation mara nyingi sana kwa sababu ya ule ubora ambao wamekuwa nao, na ndio watu ambao wanatengeneza partnership nzuri ya kuweza kumfanya Djigui Diarra anaweza kuwa na tunasema anaweza kurecover tunasema baadhi ya makosa ambayo yanaweza Yes, kwa nini?
Yanafanywa na safu ya ulinzi.
Kwa sababu Job ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma akiwa anapiga pasi ambazo zina uwezo wa kufika kwenye midfield, zina uwezo wa kufika kwenye mawings, lakini pia hata sometime amekuwa anapiga pasi ndefu ambazo zinaweza zikafika moja kwa moja kwa striking force. Lakini pia unazungumzia Bacca ambaye amekuwa na ubora kwenye eneo la kujilinda zaidi, kwamba when pale ambako Job anaanzisha mashambulizi, Bacca ana uwezo wa kwenda kufanya kufukia yale mashimo ambayo inawezekana kawa Job anayaacha kwenye nyuma. Lakini pia sometime ye mwenyewe ana uwezo wa kuchukua mpira na kuanzisha kupiga pasi kwa mabeki wa pembeni au kwa viungo wao wa katikati na kuweza kuisababisha timu ijenge shape ya kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kwenda mbele. Unapokosa mabeki ambao ni muhimu kwenye timu yako wakati ambao sio mara nyingi kama ni wazima kuwafanyia rotation kwenye timu, inakuwa ni jambo ambalo linaenda kusababisha hata wewe mwenyewe kwenda kupunguza tunasema matumaini ya kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wa leo. Na hata utaangalia alianza mtu kama Azizi Andambwile kwenye eneo la nyuma akapata injuries.
Alipiga pacha pale na Nondo Mwamnyeto.
Yes, utaangalia hata kama Azizi ameingia, tunajua kwamba hapo nyuma kabla hajaanza kucheza kwenye eneo la defensive alikuwa ni beki wa kati Azizi Andambwile. Kwa hiyo unaangalia vile ambavyo alikuwa anacheza mwanzo, lakini bado unaona kuna makosa ambayo pia walikuwa wanafanya kabla ya kuweza kufungwa na yeye kutoka nje. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mwalimu alimisi ile pacha ya mtu kama Bacca pamoja na Dickson Job kwenye eneo la nyuma. Yao Kouassi nafikiri kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaenda wanaingia na kutoka kwenye eneo lake, wanaweza wakawa wanafanya vizuri. Mtu kama Nkane ameonyesha kwamba kuna wakati ambao hayupo ana uwezo wa kufanya runners kule pembeni na kuweza kumpa mwalimu kitu ambacho anakitaka. Nafikiri kitu kikubwa ambacho kimewaadhibu Young Africans ni ile pacha katikati ya mtu kama Bacca pamoja na Dickson Job.
Sasa swali jingine linakuja hapo. Miguel Gamondi ana mtu kama Shomari Kibwana au Kibwana Shomari. Leo amempa nafasi ya kuwa benchi lakini hajamtumia kabisa. Mwalimu ana kiburi kwamba hii ni timu anayemwamini anampa nafasi, au ni kutomuona kwamba Kibwana Shomari hastahili kucheza katika timu ya Young Africa kwa sasa?
Yote yanaweza yakawa ni majibu, lakini kwa mwalimu jibu kubwa kwake ambalo mpaka sasa hivi ninaondoka nalo ni kwamba Kibwana Shomari hafai kwenye mfumo wa Miguel Gamondi. Kwa sababu gani? Mwalimu hawezi kukwambia moja kwa moja wewe mchezaji pita kwamba haufai kwenye mipango yangu ambayo mimi naenda nayo. Mwalimu atakuwa anaonyesha kile ambacho kwenye mazoezi, nani ambaye anamuofa kucheza upande ule na nani ambaye anaweza kumpa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Utaona kwenye mchezo ambao umepita kabla ya Azam, utaona hata Nkane aliweza kwenda kucheza kwenye mechi na Singida kwenye upande ule wa pembeni. Kwa nini anacheza? Kwa sababu mwalimu haoneshi kwamba yeye anahitaji wachezaji ambao wana falsafa ya kukaba tu, yani ya kuzuia tu kuliko kushambulia. Mwalimu ameonyesha anahitaji full package ya fullback, kwamba fullback wa pembeni unahitaji uweze kuwa uko sharp kwenda kushambulia, lakini pia uko sharp ku maintain kwenye eneo lako la defensive, kwamba namna gani ambavyo unaweza ukawa unaweza kuisaidia timu yako kwenye kushambulia, lakini pia namna gani ambavyo unaweza kuisaidia timu kwenye kukaba. Lakini ukimsoma mtu kama Kibwana, tangia yupo chini kwenye uongozi wa Nasreddine Nabi, ni miongoni mwa mabeki ambao ni wazuri pale timu ambako inahitaji kutafuta mpira, sio wazuri kwenye kuchezea mpira. Na mara nyingi sana Kibwana Shomari haumkuti akiwa anaweza kupiga pasi nyingi sana akiwa kwenye eneo lake la defensive, kwamba ni mtu ambaye timu inahitaji kutafuta mpira, amekuwa ni mzuri kwenda kukaba na kukuletea mpira, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kucheza pia man to man, kwamba tumeona michezo mikubwa mingi ya dabi ambayo Young Africans alivyokuwa anacheza pembeni, unashangaa kuna wakati ambapo mpaka Kibu Denis Hawezi kupita kwenye uwanja wake, kwamba ukimkabidhi kwamba anahitaji mtu fulani kwenye upande wako unitimizie majukumu, mpira uende yeye abaki au mpira ubaki yeye aende, amekuwa anaweza kufanya kwa 100%, lakini sio mtu ambaye kwenye tunasema kwenye end product amekuwa ni mzuri zaidi. Utaangalia hata kwenye michezo mingi ambayo alikuwa anapewa, cross zake hazijawa na impact kubwa kwenye eneo la mpinzani. Kwa nini? Kwa sababu anaonekana bado kuna vitu vingi vya kuendelea kujifunza, na kwenye soka ukiona mpaka mwalimu kwenye eneo lako anampanga mtu mwingine baki ambaye hajazoea kucheza pale.
Pengine ni chuki,
Sifikiri kama ni chuki.
pengine anamwona labda ana majivuno, pengine anamwona labda ni mtu ambaye hamuoni kabisa kwenye timu kama anaweza kampa kitu.
Hapana, sifikiri kama ni hivyo kwenye mpira wa miguu.
Kwani Kibwana Shomari ni mbovu kiasi hicho kwenye na fullback ya kulia?
Sawa. Hapana, sijawahi kuto ku appreciate uwezo wa Kibwana Shomari kwenye eneo la beki namba 2.
Sawa, Tuje hapa.
Yes.
Tabora United wamekuwa bora maeneo gani kuwashinda Yanga ambao wote tunaamini ni role model ya timu nyingi hapa?
Cha kwanza nimesema ni tactical discipline. Kwanza ni nidhamu. Unajua unapokwenda kucheza na mtu ambaye ametoka kuadhibiwa na timu kubwa kama yeye kwenye mchezo ambao umepita amepoteza matokeo, unapokwenda kucheza naye lazima uwe na tahadhari kwanza, yani ya kumheshimu hata kama amepoteza matokeo, ni kuheshimu ule ubora ambao amekuwa nao. Na kitu cha pili ni kufanya kila kitu kwa usahihi ambacho kinatakiwa ndani ya uwanja. Namaanisha kwamba hautakiwi kuweza kuruhusu makosa ya turnover, makosa ya kuweza kurudisha mpira ovyo kwenye eneo la goalkeeping, makosa ya kuweza kumruhusu mpinzani kufanya makosa mengi kwenye eneo lako yeye aweze kukuadhibu. Utaangalia mchezo wa leo, yani Tabora kwenye eneo la kuweza kuwa na nidhamu wamepata tiki 100%, kwenye eneo la kuweza kulinda wasiweze kufanya makosa ya kujirejearejea kwenye eneo lao pia wamefanya kwa 100%. Kitu chengine ambacho nafikiri kilikuwa ni kikubwa ambacho wamekifanya ni kuweza kumudu kuwa na energy kuanzia kwenye asilimia ya kwanza ya mchezo mpaka ya 100, kwamba kuthubutu kuwa na energy ya moja kwa moja unapocheza na timu kubwa kama Young Africans ni kitu ambacho unatakiwa upongezwe kwa 100% kwa sababu sio timu nyingi ambazo zinaanza kama ambavyo zinamaliza. Mara nyingi wanaanza vizuri, lakini probably kwenye kumaliza inakuwa ni tofauti kama vile ambavyo wameanza. Lakini pia kitu chengine cha ziada ambacho wamekifanya leo ni kuweza kuwa na watu ambao sio wachoyo kwenye eneo la mwisho. Unamzungumzia mtu kama Yacouba Songne ambaye amezitengeneza nafasi zote mbili za magoli. Alikuwa anaangalia ni nani ambaye yupo sehemu sahihi na wakati gani ambavyo naweza nikampa mpira akaweza kufanya kitu ambacho kikaweza kikawa na msaada mkubwa kwenye timu.
Sawa.
Ameweza kuangalia akaweka nafasi zote mbili, Chikola hajamdondosha akaweza kuweka mpira kwenye kamba.